Inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Na katika zile pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii nimegongana na ujumbe ambao umeandikwa na mwanadada ambaye anajulikana kama Size 8 Ribbon. Sasa Size 8 ni mwanadada ambaye aliingia kwenye ndoa na jamaa ambaye anajulikana kama DJ Mo, na ni ndoa ambayo ilifana zaidi, alafu baadaye kukaanza kuwa na sarakasi ndani ya ndoa yao, na baadaye watu wakagundua kuwa ilikuwa tu ni kiki ambayo walikuwa wanajaribu kuleta. Kwa hiyo sasa Size 8 Ribbon ameandika meseji fulani, ujumbe ambao watu wameitafsiri kwa njia moja au nyingine. Sasa ujumbe huu unasema hivi kwa lugha ya Kiingereza, amesema sometimes marriage works by God's grace, akaweka emoji ya makopa na akaendelea kusema kuwa and sometimes it does not work, akaweka emoji ya kulia, but all in all God is still on the throne. I've been married for 11 years and now I start the journey of singlehood, but God is still on the throne. I worship you Yahweh. Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuwa kuna jinsi Size 8 na bwanake ambaye anajulikana kama DJ Mo wamezinguana. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu na imezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Kuna wale ambao wanasema kuwa hawa wanajaribu kutafuta kiki, kwa maana maybe wanaweza kuwa kuna nyimbo ambao wanataka kutoa ama movie ama wanajaribu kutafuta mchongo fulani kutokana na zile kampuni ambazo huwa zinafanya endorsement na wasanii hawa. Kwa hiyo ni habari ambazo tunajaribu kutufuatilia kwa ukaribu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Bonga Tube. Habari 254, Michael Were, Muhusia Bongaboli na Fazul Halid.